Going straight to a second topic, and we want to talk something very good and very nice about marriage. Yeah. But before marriage, goja.
Unajuaje it's very good and very nice. Okay, sawa.
Because I'm a pastor, so mimi nashikanishanga watu, naona vile wanafurahianga nikiwashikanisha.
Okay. Mhm.
But before marriage kuna kitu inaitwa wedding proposal, yeah? So wangapi hapa wameoa ama wameolewa?
Not married.
Umeoa. Na before uoe wife yako ulimwambiaje ndio aka, yani ulimpropozia, yeah, ulimwambia tuoane ama ulishtuka tu?
Akakubali.
No, hapana. Tulikuwanga schoolmates. Sasa urafiki ukaanzia hapo kumaliza chuo tukaoana.
Kwa hivyo hata hukumuuliza kama atakubali kuoana.
Hukupiga magoti hivi ukamtolea karing?
Hapana. Wakati wangu hapana.
Unajua ilikuwa enzi yao.
Wewe ulimwambia tu niaje?
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Kwa hivyo mlikuwa mmekubaliana tu.
Kumaliza shule.
Mkasainiana contract.
Kumaliza shule tulioana tu.
Tunaona pap.
Nimeolewa mimi.
Na sasa your husband, how was the process? Ya kulikuwa na proposal ama pia ni contract?
Tuliongea, tuliongea, tukaelewana, tukaoana.
Hakuna kitu kubwa ati aka.
Tukafanya harusi basi ikaisha hivyo.
Tulianza na yeye kitambo tukiwa shule. Siku wakati ilikuwa mao mingi, bros mingi, vile mnasema usijui nini. Ilikuwa simple. Lakini now maisha imekuwa ngumu.
Ulimwambiaje? Ulimwambiaje mke wako unataka kumuoa?
Nilimwambia mimi nakupenda madam. Kama ni nilimuita akatoka kwa mtu kutana Kisii town.
Umekuja kumwambia muoane.
From there tukaongea na yeye, tukampeleka hoteli. Tukakunywa chai kidogo hivi. Tukapiga piga story hapo. Tumalize maneno.
Sasa ulimwambia tu by the way tuoane ama?
Eh?
Haukumuuliza ungetaka nikuoe, hukumuuliza, ulimwambia tu tuoane, akasema sawa.
No, nilimuuliza tunataka tu stay na wewe pamoja.
Na sasa yeye alireact aje? Alilia akasema let me think about it ama
Alifurahi.
Lazima afurahi.
alafu umpropose.
Kwa leo unaendanga polepole. Kwa sababu sasa unaweza enda anakuaibisha. Sasa afadhali unaenda polepole mpaka siku mnaelewana, anakuja anakuambia basi ni mimi hata nimeona hii hivi na hivi.
Unamwandikia SMS.
Lakini sasa ukuje tu mwambie, unajua hata unaweza toa hiyo ring na itupwe mbali sana.
Wakati wetu alikuwa una stori mingi na msichana ati utamwambia nini na nini, angalau atakuja ama utaenda pale hapo muongee 1 2 to 3 mtaelewana. Lakini wakati ya saa hii hata wale wanajipanga wanasema wanajipanga ni ngumu brother. Kama wewe mwenyewe kitu ya kukula peke yake na kushinda, ulete mtoto wa mwenyewe atakula nini?
Kwa hivyo unasema watu waache kuoana kwanza mpaka dola ishuke shuke.
Hapana, ile haraka yenye ilikuwa kitambo, leo unaenda polepole.
Angalau ati hapana.
Iko wakati inafika hata wewe unaona utachelewa, na iko wakati hata yeye bibi mwenyewe anafika wakati anaona ni wakati yake ya kuoa, ya kuolewa, na bwana na kijana naye anakuwa anaona ni wakati yake ya kuoa. Na ikifika hivyo, mkienda mpatane, mnapelekana, mnapeana kutembea nini siku nini, mpaka inafika siku ambayo mnaongea, mnasema mkae pamoja.
Miriam keeping a teach, keep Rono. Let me tell you, This is how a man should propose to a lady.
Yes.
I mean, very romantic, very JBTV.
Very, very JBTV.
Very.
Let me watch this one. This one I'm interested. Hebu tuone.
Open your hearts and ears and eyes and lozenges and watch this.
Eish.
Matatu. I will catch a grenade for you. Said I will catch a grenade for you. Said I will catch a grenade
Surveilling the suspect. Hii kijana inakaa dangerous.
A grenade, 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 grenade.
Reke squad Roger, Reke squad Roger. Hello. Yes, I have the suspect with 5 grenades. I'm using local materials to keep him down. Roger, I need backup.
Stop, stop, he was just proposing.
Oh my God! The Russians are proposing a bigger bomb.
Matatu.
JB, I am so disappointed. My hopes were this high. What were you doing? Hiyo ni upuzi, hiyo si romance.
Tafadhali, tuendelee na mada.
Lakini ni sawa kwa mwanamke ku approach mwanaume na kumwambia tuoane.
Inakuwaga ngumu, lakini inakuja tu automatic. Ni dhamiri tu inakuja tu hata kama
No, mwanamke, yeah, ambia, yeah.
Mwanamke akwambie wewe.
Yes.
Kama bibi yako sasa angekwambia wewe, si tuoane.
Angekwambia wewe. Yeah.
No, sio kawaida kwa sisi Kikuyu sio kawaida msichana akwambia.
Lazima mnapendana.
Sio kawaida akwambie direct, lakini atakwambia kwa
Wacha niulize mzee mwenzangu, wakati ya sahi, kama unasikiza redio vizuri sana, unasikiza wamama ndio wanaongea kwa redio. Mimi naomba kijana nioe, si ni ukweli ama mimi nasema uongo?
Eh, ni kweli, ni kweli.
Ni ukweli
Sasa wakati imefika hata wasichana wenyewe wataoa wanaume, sio uongo,
kabisa.
Kwa hivyo unaona ni sawa mwanamke akiambia mwanaume tuoane.
si ndio?
Hiyo ni wakati yao, sio problem, haina shida.
Kuna lugha ingine
Hiyo ni wakati yenyu, wakati hiyo haikuwepo.
Ehe. Sawa, ongea.
Hiyo ni
saa
Hivi hatuongei
sawa.
hii.
wakati yenyu, wakati yenyu ndio hiyo sasa ya kuja kuulizwa.
Hiyo ni sawa juu sahii watu wako civilized yenyewe, unaona?
Yetu hakuulizwa.
Watu sahii wako sahii kuna gender equality.
Tungeulizwa sisi. Ilikuwa aibu.
Hakuna mambo ya kusema sijui ungojee chalia kwa approach. Ah ah, wewe kama uko interested in marriage, maybe yeye ana slack, unamwambia by my friend, just marry me.
Eh. Yes. Yeah. Unachelewa.
Itakuwaje? Wewe unaweza mwambia.
Yeah.
Enyewe.
Ah!
Hiyo courage, ni courage.
Umshtue mwambie we please time is money.
Yes, unachelewa.
Hey.
My friend, I need babies.
Ah! Madam.
Mimi nitakujibu wenyewe.
Mimi siwezi.
Unaenda
Utajikaza tu na
Kwa nini?
Ni ngumu.
unampenda.
Eh.
Hapana.
Na si
Kwa nini?
Kwangu ni ngumu.
Na si
unampenda tu.
Si unapenda?
unampenda.
Hata kama nampenda.
Na yeye ana slack.
Unaona unakuwa mzee uko 30 something unaelekea 40.
Yeah.
Uko huku na mtu na nikaa amesleki.
Unajua nini tena?
Huwezi ukamshtua umwambie ni aje.
Nitaachana na yeye.
Hapana.
Yeah.
Unajua unaweza mshtua kwa sababu
Yaani haya.
Eh?
saa zingine yeye kukuambia tuoane ni ngumu, lakini wewe unaweza amua tu, unaamua wacha nimshtue nione ata react aje.
Na huo wakati
Kwa sababu unaweza mshtua hivi na kwambia ni kweli, ni kweli, hata nilikuwa naonelea hivyo, nilikuwa naonelea hivyo.
yes, ameonelea hivyo.
Na wewe angekwambia, akikwambia sasa ule anajitengeneza, amesema anajitengeneza ama huyo akikwambia tutengeneze hata sisi sasa hivi.
Anajitengeneza. Eh, anajitengeneza. Akwambie sasa tuoane.
Utakubali? Eh.
Ya, kwa sababu nimekaa naye tumeongea na unaona tumeelewana mambo fulani. Lakini akiniambia nitakubali.
Mahali tumefikia, msichana, mimi msichana wangu nikiongea mimi, msichana wangu mimi nilikuwa napita tu na hakuwa ananiona. Nilikuta akiambia jamaa, sasa imefikia wakati tutaoana.
Ah!
Kama sio hivyo tumalizane na wewe, hiyo iishe na iishe kabisa.
Aliambia eh.
Mtoto wako.
Na aliolewa.
Mi naweza kaa.
Uko peke yako?
Are you serious?
Eh.
Kwa sababu hautaki kuambia tu mtu unampenda.
Then na unajua tu ni JB unamuonanga hapo kila siku anasema aki si aguswe tu hapo siku moja.
Eh? Eh?
Mi naweza kaa.
Ni kwa nini? Ni pride ama unaona aibu ama ni nini?
Kwa nini? Yeah.
Mi maisha ya wanaume inanishidanga juu nimeshaolewa. Mi nimeshaolewa tayari. Sasa nikaona hiyo maisha ya wanaume afadhali ikae. Juu kila saa ni kunisumbua hivi hivi.
Akiona amesleki atamshtua.
Wewe unaweza, ungeweza tu.
Yes, kwa nini siwezi? Nitamwambia.
And for the lady, you said hauko married yet, si ndio?
Very nice.
Unaweza taka aje boyfriend yako akuproposie marriage? Unaweza taka
Hiyo siku at least akome anibuyia dress, anipeleke out coffee, tuongee kidogo, alafu nene atoe ring.
Imepanda wewe, iko chini wewe.
Will you marry me?
Eh!
Sasa apige magoti ama
Aya, apige magoti ama niambie tu. Unajua ni mtu tumezoeana maybe, sijua relationship.
na alie hivi kidogo?
Hapana, hata akiniambia juu obvious pia mimi maybe.
Yeah.
Sina kuambia mimi nitamwa inafaa sasa kama nimeona ame take time. Sinafaa nimwambie.
Haya sasa na yeye wewe sasa yeye akitake time wewe utamproposia aje? Unaona ule alimwambia, "Hey, tuoane ama niende." We are not wasting time.
Sasa mimi nitamwambia yenyewe hii courtship ni long na courtship haifai tukae sana.
Wewe utamwambia aje?
Unaona?
Unasema sasa wewe hiyo siku ya hautamnunulia trouser
Kwa hivyo utamwambia hautamtolea ring, hautampeleka kofi.
Eh?
umpeleke.
Nitamnunulia gift, eh?
Eh?
Kama maua hivi. Nimwambie.
Joke.
Wewe ukiambia huyo mwenye anajitengeneza muone akatae last minute.
Si ndio nilikuwa nasema hivi vitu unafaa ujipange pole pole, unaweza aibishwa dakika ya mwisho.
Unamuuliza tu kama jokes jokes. Akanambia, "Ah, nilikuwa na joke tu hata hapana."
JB unapanga
Najua dakika ya mwisho unaweza aibishwa. Ndio nilikuwa nasema hivi vitu unafaa uende pole pole, lakini ukikimbia akwambia dakika ya mwisho unaweza baki unalia.
JB unapanga kufanyaje tumalize? Tumpanga kufanya nini?
Mimi namtumia SMS.
SMS. Unamproposia through an SMS.
Akikataa naambia rasmi nilituma ni wrong number, uliza watu wa M-Pesa.
Ah. Anasema, unamuuliza wewe ni nani? Nilikuwa natumia Mary, wewe ni nani?
Wewe ni nani? Mimi SMS.
Anyway, tumefika mwisho wa Matatu. Thank you very much for joining us. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And on Twitter, Matatu Kenya. Follow us, we follow you to your own homes and knew how you are proposed to.
Yes.
Yeah. But meanwhile, why SMS?
Send us a text also, yes, exactly, to 8398.
Yeah.
Goodbye for now. God bless you.